Cha Umar ibn al-Khattabi ili kutengeneza kalenda. Kuna mtu mmoja alifanya muamala na sahabiyu aljalil, wakawa wanashindwa sasa namna ya kuandikishiana naye, wataandikishiana naye vipi? Hata mtu mmoja akaandika tu Shaban. Alipoandika Shaban, sasa akapeleka ule wathika wa mkataba kwenye Baitul Mali, Umar ibn Khattab aone, akasema wa Shaban. Yeye anashangaa, ajui, akamwambia ah, huyu bwana ni mtu aliyowekeana mkataba na mtu fulani kwa mwezi huu wa Shaban. Hasa sasa hii Shabani sisi tutaielewaje? Kwa mgogoro huu, kwa sababu hizi sasa ndo tarehe ikawa imeweza kuanza hapa sasa, waweze kutengeneza kalenda ambayo itawafikisha wao kuweka matukio yao na masala mbalimbali ya usuyo dini. Ndio wakawa wameanza kujadiliana kalenda. Ilikuwa mzozo mkubwa, tufanye kuama kwa Mtume, hapana, basi tufanye kufa kwake, hapa basi tufanye sijui usiku alioa. Mjadala mwingi ulipita, wakawa wamekubaliana bwana, basi Mtume kuama kwake iweze kuwa tarehe, lakini wakawa wameianza tarehe ikawa inatumika. Na hii tarehe sasa, hii tarehe huku mbele katika khilafa zilizofuata ziliongeza mpaka na saa. Kipindi cha dola ya Abasia sasa ndio ilikuja hizi saa. Hizi saa walikuwa wamezitumia zile nyota 12 ambazo kuna upande mwingine nyota hizi 12 wanatumia kwa mambo mengine, lakini wao walizitumia kwa kupitia saa. Alafu saa yenyewe sasa wakawa wameanzia namba 7, walianza namba 7 ndio ikawa zimezunguka mpaka saa unaona. Ndio maana utasikia mwingine mboni saa moja saba. Abasia kipindi chake, yaani mambo mengi sana ukiwaeleza Waislamu masikioni mwao hayaingii, yaani kwa mbali, kwa sababu hata wenyewe wa kufuatilia Uislamu pia wenyewe inakwambia ni kwa mbali. Kwa hiyo ndio wakawa wameitengeneza kalenda ya saa ikawa inatumika. Sasa cha ajabu, saa imekubaliwa, tunatizama ile pale na misikitini ipo. Sasa hii hijiria kutumika sasa ndio kwenye vurugu, na ndio maana ukaona kuna baadhi ya nchi za Kiarabu hii hijiria wanatumia, lakini ikifika mwezi wa Ramadhani vurugu inaanza, kwa sababu inakuwa ina sababu kama tatu au nne, kwamba basi bwana tutumie kila mwandamo nchi yake, basi bwana tutumie kila mtu tarehe yake, yaani vurugu zao. Kwa hiyo wanaingia kidogo kidogo kukubali, itakapokubalika dunia mzima sasa kwamba bwana kalenda ndiyo itumiwe, si katika swala tu, kwa sababu hii swala maanake hapa hii ukizungumzia hii kesi aliyozungumza Sheikh Sudi ni ya kalenda na swala ya sala. Walikuwa wanaangalia vivuli, hapana, vimepita. Sijui jua, hapana, vimepita. Nyota za huku tano zikiwa bado zipo, sala asubuhi ipo, zikishisha hamna, imepita bwana. Yaani hizo zote ndo kalenda. Kwa hiyo sasa utakuta kwenye swala mtu anakuangalia saa kwamba saa 6:30 mwezi ukitaka kuja sasa mwandamo achezi na hii, anaona tukicheza na hii sasa hapa tutafunga dunia mzima sawa sawa, anaruka na ghairi, anakwambia hapana, kila mchi na mwandamo wake. Ambao tunatumia hijiria basi wote, kila mchi na mwandamo wake. Ambao ni hijiria tunafuata maeneo mengine, bado hapa tunakwama. Ina maana wakifika kukubaliana kutumia kalenda hii, ndio vurugu wewe utaona limeisha, halina wasiwasi wowote na wala halina tatizo juu ya haya masuala ya kalenda. Kwa hiyo maana yake saa hii kalenda ndio wenyewe wameianzisha. Kwa hiyo maswahaba walianzisha kalenda. Kwa hiyo dola ya Abasia ndio ilikuja kuzungumzia masuala mazima ya sala pamoja na kuhama kutoka kwenye kupima vivuli, kuangalia jua, sijui jua limezama, nyota sijui hazijaisha, kuja kwenye kutumia saa tunazikubali. Sasa bado hii ya mwandamo, ili tuweze kupungua katika masala ya vurugu. Hili kwa muktasari ndio hivyo, manake ni darasa, sababu hiyo miezi yenyewe majina yake na nini kila kitu iko kwenye hilo darasa. Swala la pili alilozungumza Sheikh Sudi ni swala la Muharram, ambalo huu ni mwezi mtukufu kwa Waislamu, kila wanachofanya kinakuwa ni maradufu. Kwa hiyo ongezeko lao la kile wanachokipata juu ya mambo yao mema kwa sababu ya huu mwezi mtukufu. Na ndani hiyo siamu ipo ya mwezi 10 ya siku ya Ashura. Funga hii Nabiiullah Musa ndio aliokolewa, na kuokolewa kwake na dua yake.
Sio siku 3. Hapa kuna angalizo katika tihi aliyokuwa anaifanya alipokuwa amezunguka sana Nabii Musa, mara kaenda huku akirudi anakuta Masjidi Faruku, kaenda katembea darajani akirudi mara anakuta yuko Masjidi Faruku, mbona hatoki? Kama miaka 40 anaenda anazunguka tu, akirudi Faruku pale pale, anaenda miaka 40. Kwa hiyo siku hiyo sasa kupewa solution ya kuondoka, ndio akaambiwa apige bahari, akachomoka, ndio hii funga yake ndio ikawa ndio komboleo. Kwa hiyo maana yake komboleo hii na hii siku ni muhimu sana kwa Waislamu kwa sababu yenyewe tayari Nabiiullah aliokolewa Musa na dua yake yeye aliomba miaka 40, time span kukubaliwa dua yake yeye miaka 40. Kuna mwingine anaomba siku 3 tu, anaumwa anaomba siku 3, atakapone siku 3 hizo hizo. Mwingine basi akibomba mwezi mzima anakwambia bwana, mimi sasa nina mwezi wa 6, vipimo vyote vimekataa. Kwa hiyo madam vipimo vimekataa, sisi skari imekataa, MRA imekataa, sijui elimu imekataa, sisi share si angalau share basi angalau kidogo basi nisome Qul a'udhu birabbin nas. Yaani ndio mwisho kabisa. Sasa anakuja angalau Qul a'udhu birabbin nas. Hasa miezi 6, huyu Nabii Musa miaka 40 na sio yuko, yani anazunguka anataka kuchomoka karuka mtaani aondoke, akirudi anakuta yuko pale pale miaka 40. Sasa wewe miezi yako 6 tu wala akakupiga mtihani wa ugonjwa. Kwa hiyo muda wa dua ni masuala ya msingi. Kwa hiyo huu mwezi kwa Waislamu kwao ni muhimu, kwa sababu tukio lao ni hili la funga, na ilikuwa lazima kipindi hicho kabla ya Ramadhani haijaja. Kwa hiyo baada ya kuja Ramadhani sasa ikawa imeshuka, iko katika daraja la pili ya sunna hiyo inayokuwa inafaa kufunga na mtu ana thawabu zake. Arafa inasemaje hadithi ya Arafa? Inasema kwamba mwaka wa nyuma nafikiri na mbele unasamehewa madhambi. Hii kama sikosei ni wa mbele tupu. Yaani maana yake na yenyewe vile vile unasamehewa madhambi mwaka mzima, lakini sio nyuma na mbele. Nafikiri kama ni mbele tupu au nyuma tupu, nyuma, lakini yenyewe pia unasamehewa madhambi ya mwaka mzima. Kwa hiyo maana yake sio funga ndogo, ni funga kubwa, watu waweze kuipupia. Lakini itakuwa ishapita au kama haijapita, kama mwezi umeanza kuonekana leo, basi baada yake inawezekana watu watafunga hiyo mwezi siku ya 10. Leo ni mwezi mosi. Mwezi ina maana kumbe bado. Ina maana siku 9 mbele 10. Kwa hiyo watu waivizie, wasubiri tena, wafuate kalenda constant vizuri ili waipate, kwa sababu madhambi yake yanasamehewa mwaka mzima.